Naam, mtazamaji wa Mashushi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, leo mapema kabisa tumeamua tufunge safari mpaka Kinyerezi. Kinyerezi ataniambia Bwana William Simba ipo wilaya gani? Sijui Kinondoni, sijui Ilala, sijui Temeke. Bwana ni Ilala. Ni Ilala, naambiwa ni Ilala. Kinyerezi iko Ilala. Kwa hiyo leo tumeamua kuingia Ilala, maeneo ya Kinyerezi, tuongee na William Simba atuambie maneno mawili matatu. Jana tuliongea naye before mechi, lakini kabla ya mechi hatujui alipotelea wapi. Mwisho wa siku tunamwona tu mitandaoni anaongea ile anaongea ile, na leo tukasema haiwezekani akatupita hivi hivi. Mechi imeisha jana, leo atuambie mtazamo wake upoje, expectation ilikuwaje kwa upande wake Bwana William, inakuwaje?
Bwana shwari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Jana baada ya matokeo nilikuwa ni matokeo ya kuumiza, yalikuwa ni matokeo ya kukatisha tamaa sana, hasa kwa kikosi changu cha Simba ambacho tupo kwenye ligi, tunapambania pointi tatu. Pointi tatu za jana zilikuwa ni muhimu sana sana sana. Ukiangalia mpinzani wetu sisi anashinda. Mimi napenda sana kumwangalia Yanga. Mimi Azam nahisi kama ni homa za vipindi, kwa sababu Azam ukiangalia performance zake hata msimu jana alishinda mechi 10 mfululizo. Lakini baadaye baada ya kuja kukusanya pointi ni mtu ambaye hakawa hayupo kwenye kugombania ubingwa. Kwa hiyo mimi nadhani nafasi yangu mimi namwangalia sana mpinzani wangu ambaye ni mtani wangu hasa kwenye ligi kuu. Lakini ukiangalia jana mimi nasema wachezaji wametukosea sana. Wachezaji wanacheza mpira hawaonyeshi zile split fight za namna ya kupambana, hawatuoneshi wana Simba. Ukiangalia waliwini sana KMC eneo la katikati. Kuna mwamba mmoja mimi nadhani nikasema kwa upande wangu ni man of the match jana, alikuwa ni Awesu Awesu ambaye alikuwa anachukua pasi na anajua sehemu sahihi za kupiga. Na kwa upande wangu mimi jana kama KMC wangekuwa wako na quality nzuri sana kwenye namna ya ushambuliaji, jana tulikuwa tunakufa hata goli 4. Unajua wanasema uongo wa mganga ni nafuu kwa mgonjwa. Mimi katika hili siamini sana. Mimi naona bora mgonjwa wangu mimi nimwambie ukweli ili kusudi ajue anaishi kwa matumaini au akatafute njia mbadala. Mimi kwa upande wangu nimeshapoteza matumaini mpaka sasa hivi ya ubingwa, kwa sababu ukiangalia namna ya mpinzani na namna ya timu zetu zinavyocheza, ukimwangalia kama mpinzani, ukimwangalia kama Yanga kwenye mechi zake ameshinda mechi zake na ameshinda mechi zake zote, na pia ukiangalia hata kwenye upande wa namna ya ufungaji wa magoli, Yanga sasa hivi ana magoli 31 na pekee magoli yaloruhusu ni magoli 6. Kwa hiyo ukienda kwenye wastani ukitoa ile 31 kwenye 6 unapata kama 25. Ina maana dakika 25 kwenye dakika 90 ziko zaidi ya 3. Kwa hiyo wastani wa Yanga wa kufunga ina maana ni kila mechi wastani wa goli 3. Ukija kwa timu yangu Simba tuna goli 23 pekee, ukiangalia tumeruhusu zaidi ya goli 13. Unaangalia kwamba hatushambulii, hatufungi magoli ila tunaruhusu magoli, kwa sababu ukiangalia kwenye wastani kwa 23 ukitoa 13 unapata wastani wa kila dakika 69 Simba ndio inaweza kupata goli. Kwa hiyo ni ushambuliaji butu sana Simba ambao tuko nao na namna ya ulinzi. Unajua nashangaa sana kwa Simba yangu, speed fight kila mechi inabadilika. Nadhani sijajua wanazidharau mechi za ligi, kwa sababu ukija ukiangalia Simba ile speed fight ambayo imeonyesha dhidi ya Wydad Casablanca ni tofauti kabisa na Simba ambayo imecheza dhidi ya KMC. Sasa sijajua ni kwa nini wanazidharau sana mechi za ligi. Ukija ukiangalia speed fight ya Wydad Casablanca, Simba imecheza na mchezaji mmoja mmoja ameonyesha namna gani ya kupambana. Unaona wachezaji wanapambana, unaona wachezaji wanatafuta ile. Ukija kwa upande wa KMC, yani walituwini maeneo mengi sana. Yani ni ubora tu pekee wa quality za KMC zimeshindwa kuamua mechi ya jana. Mechi ya jana tulikuwa tufungwe. Yani jana hatukustahili hata kutoa draw. Mimi kwa upande wangu naishukuru sana draw ya jana, kwa sababu ukiangalia KMC wamefika golini zaidi ya mara 5 ambao ni mashambulizi ya hatari. Unaona kabisa KMC wametengeneza, wanaweza kupata goli. Kuna moja ilikuwa 1 against 1 na golikipa, lakini golikipa kwenye ubora wake akaokoa. Unaona kabisa tunapoenda kushambulia namna ya wachezaji wanavyorudi, wachezaji wanatembea tembea sana uwanjani, hawakimbii. Yani unapoenda kushambulia timu baadaye wakati wa kuja wao wanapotushambulia wao, timu inakuwa ni ya mabeki wawili kama sio watatu. Unaona kwa mfano goli la pili, goli ambalo nani Tips Evans ameutoa mpira pembeni, ameusogeza kati, amepiga shuti. Baada ya kupiga shuti, golikipa ameupangua ule mpira. Unajua viwanja vya nyasi bandia vina ukimbiza zaidi mpira mbele. Kwa hiyo kipa aliupoza mpira, ulivodondoka ukasogea mbele zaidi. Lakini unaona kabisa mabeki wako mbali na golikipa wao, walishindwa kuwa chini zaidi ili kusudi kama kipa anapangua waweze kuondoa mpira. Lakini unaona Waziri Junior kwenye eneo zuri anaweza kuwin goal. Kwa na yani Simba yangu naona sasa hivi lazima tutafute, kwa sababu dirisha liko wazi.
Lazima tutafute wachezaji wenye uchu, lazima tutafute namba 6 ya kisasa, namba 6 ambayo iko sharpness, inacheza zaidi nyuma zaidi ya ile backline. Kwa hiyo nadhani hilo, na pia kwenye maboresho katikati ya uwanja tunataka tupate beki pia ya kumsaidia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, ni wachezaji ambao unaona wametumika sana. Ukienda pale mbele kuna Jean Baleke, tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini ni nafasi moja pekee kama sio mbili ambazo tumeweza kuzitumia. Tumetengeneza nafasi jana, nadhani KMC alikuwa na uwezo wa kushinda hata, tulikuwa tuna uwezo Simba wa kushinda hata goli 6 7, lakini unaona wakina Kibu Denis wanaenda wanafanya vitu ambavyo yaani sio vya kimpira kabisa. Unaona John Bocco, tumetengeneza nafasi nyingi sana, wakina Onana 1 against 1 na goalkeeper tunashindwa. Kwa safu yangu pia ya ushambuliaji ni safu butu, kwa sababu ni safu ambayo imefunga magoli 23. Safu yangu pia ya ulinzi ni safu butu ambayo imeruhusu magoli 13. Naam.
Goli la pili bwana William, nadhani ulikuwepo pale uwanjani. Goli la pili unahisi lilisababishwa na baadhi ya wachezaji wa Simba Sport Club au kipa? Kwa sababu kila mtu anaongea lake kwa upande wa goli la pili la kusawazisha la KMC.
Goli la pili lile ni upande wa wachezaji, kwa sababu ukiangalia marking Kibu aliyoenda kuifanya kwa Tips Evans, kwa sababu mpira ulikuwa pembeni, Mohamed Hussein alikuwa nyuma ya Kibu Denis, ilikuwa Mohamed nani Kibu Denis aje amzibie nafasi Mohamed Hussein kwa sababu alikuwa mbali zaidi na mpira. Kabla ya Tips Evans kuupiga mpira kwa goalkeeper ni lazima umlinde. Unajua bora uwe na timu ambayo butu haifungi na bora usio unafungwa, lakini sasa tunaruhusu magoli mengi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni uzembe wa marking. Kibu alitakiwa amsaidie Mohamed Hussein kusogea zaidi kwa Tips Evans kabla hajapiga lile shoot kwenda kwa kipa. Kipa zile ni makosa ya kawaida kwa sababu mpira aliupooza kwanza, alipopooza sana kiwanja kikampokea. Kwanza kipa unaona kabisa aliteleza, alafu na mpira ulipodunda ulienda mbali zaidi. Kwa hiyo pale mabeki kama wangekuwa karibu zaidi na kipa wangeweza kuokoa. Kwa mimi kwa upande wangu yale makosa sio ya golikipa, lile ni kosa la upande wa backline.
Upande wa backline alisikika na kunukuliwa na alionekana akiwa kiwanjani. Kwa wale walioangalia kwenye TV walimuona msemaji la CAF Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club na afisa habari, akiwa analalamika, akianzia jukwaani, akiwa jukwaani akiwa analalamika, analaumu kitu fulani. Wewe kwa upande wako, wewe kwa wasifu wako, unahisi alikuwa kitu gani ambacho anakilaumu zaidi kabla hata mpira kuisha?
Unajua changamoto kubwa sasa hivi Simba tumesha seti ile level kubwa. Unajua changamoto yetu kubwa kwa Simba ilikuwa ni sufuria. Tulikuwa tuna sufuria ambayo ina matobo matobo, ilikuwa inavujisha maji, inauzima moto. Kwa hiyo sasa hivi tumepata sufuria imara ambayo ni Benchika. Sasa hivi mimi nadhani kwa upande wangu ni kuuchambua ule mchele, tuchukue ungo, tutafute ule mchele ambao unaweza ukaiva kwa urahisi, ule mchele ambao ni mchele wa Mbeya au mchele wa Morogoro. Kwa hiyo sasa hivi mimi kwa upande wangu tatizo lipo kwa wachezaji wa Simba. Ndio maana unamuona hata Ahmed Ally. Ahmed Ally kwanza mimi na yule namsema ni kwamba mtu ambaye yule tumepewa na Mungu, ni mtu ambaye anatumia 100% kuwaonesha washabiki, kuwaonesha wapenzi. Anaongea mpaka kuna muda inafikia anachoka, anatishwa na mashabiki, anakatisha tamaa, lakini bado amesimama na Simba, bado yuko imara. Ahmed Ally ni vision sana, ni mtu ambaye anatumia kila kitu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anaumia kutokana na timu inavyocheza, maana watu tunawatumainisha hivi, kitu kinachokuja kutokea ni tofauti. KMC jana alikuwa hatuwezi kudraw naye. Ukiangalia tumecheza na mechi kubwa sana dhidi ya Wydad, kudraw na KMC, Simba wameukosea heshima mpira.